Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Vihiga County kwenye eneo la Luanda, ambapo tunapozungumza sasa hivi kwa siku ya tatu kuna maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kwenye barabara ya kutoka Kisumu kuelekea kule Busia. Vijana wa bodaboda na Wakenya wengine wamekuwa wakifunga barabara kutokana na kile ambacho wanasema ya kwamba maofisa wa polisi wamekuwa wakiwanyanyasa watu wa bodaboda. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi huku maandamano yakiendelea kushuhudiwa, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi, ghasia ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule maeneo ya Luanda, Vihiga County. Kwa mara nyingine, watazamaji wangu, wananchi ambao wamechoshwa na uongozi mbaya wa maofisa wa polisi sasa wamelazimika kuingia kwenye maandamano, na ni habari za kuhuzunisha watazamaji wangu ambazo tunazipata kutoka kule Luanda ya kwamba kuna watu wawili ambao walipigwa risasi na maofisa wa polisi hapo jana kwenye maandamano wakiendelea kutetea haki zao, kwa sababu hawa wanabodaboda, watazamaji wangu, ama vijana wa bodaboda wanasema kwamba wanadhulumiwa, wanazidi kuteswa na kunyanyaswa na maofisa wa polisi. Mpaka sasa imekuwa ngumu, mtu wa bodaboda hawezi akafanya kazi yake na amani, na sasa hawakuwa na lingine ila kuingia kwenye maandamano kufunga ile barabara ya kutoka Kisumu kuelekea kule Busia County. Usafiri umekuwa umelemazwa hapo jana, biashara pia zilikuwa zimefungwa kutokana na hizi vuta ni kuvute na makabiliano ambayo yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi kati ya hawa vijana wa bodaboda na maofisa wa polisi. Anataka nikupeleke pale ground, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku maandamano yakiendelea kushuhudiwa, ghasia na fujo zikiendelea kushuhudiwa kila mahali kwenye ile barabara ya kutoka Kisumu kuelekea kule Busia, hasa pale kwenye eneo la Luanda. Kabla sija kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, ningependa kukumbusha tena wewe mtazamaji wangu ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Niaje? Poa poa poa.
Kaunti yetu alioamuka tu na maskari zake na kuanza kushika pikipiki zetu kwa stage bila kujua sisi sababu ni nini, ama bila hata kuarifu viongozi ambao wako in place waambie kiini ni nini. Kufikia saa hii pikipiki zingine zimeshikwa, hatujui pia na hizo pia zenye zimeshikwa kwa sababu ya nini. Jambo la kuhuzunisha, tumeenda jana la kuhuzunisha, tumeenda station sisi kama viongozi ili kujadili amani.
Sarakasi Luanda zenye hatuelewi. So kuanzia jana na leo tunafaa ile kitu imefanyika saa hii ni kujuana mbuzi na kondoo gani iko na uzito. So sisi ni kondoo, askari ni mbuzi. OCS asipoenda transfer hatuna amani. Hiyo ni lazima aende. OCS akishaenda ndio at least hii curfew ipunguke. OCS asipoenda bado tu tuko barabara, hakuna kitu itapunguka.
Ilikuwa jambo lingine ambalo limetukasirisha sisi kama bodaboda sana. Sisi bodaboda wa Luanda tunakuwa na utaratibu, tunakuwa na leadership kuanzia county mpaka chini mpaka kwa stage pale penye wa vijana wanakaa yake. Sisi tunaomba, sisi kama viongozi wa bodaboda tumekuwa hapa, mimi kama mimi nishahudumu kwa bodaboda 10 20 years. Hiyo ndio kazi yangu yenye nafanya. Naomba serikali ambayo imekuja, ama kama ni OCPD ama OCS ama kwa nani mwenye amekuja mgeni, ni vyema akaa na bodaboda wa Luanda chini, tujue ni jinsi gani ama ni njia gani tunaweza fuata ili tupunguze insecurity ambao inatendeka hapa Luanda. Sababu boda boda hawa ndio wanajua mambo mingi. Sisi tunajua tunabeba wezi, tunabeba kila mtu ambapo tunaweza identify who is this and this, who is this. So anapokuja, anapokaa chini na sisi, he is easy to identify wale ambao watu ambao wanafanya nini, wanasumbua. Na tukienda na utaratibu hii Luanda tunakuwa watu amani.
Mchinga kamula babirira mchinga kamula. Bao basinjisiye babukula chini.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na wanabodaboda ambao walijitokeza kutafuta haki yao walienda kukumbana na mauti. Kwa mara nyingine, watazamaji wangu, maofisa wa polisi wamehusika kusababisha maafa kwa wananchi ambao walikuwa wanaandamana kwa njia ambazo ni za amani, wanadai haki, wanadai kufanyiwa wema, wakati nao wanaendelea kufanya kazi zao pale Luanda, kwa sababu inaonekana ile police station ambayo iko pale Luanda imekuwa ikitumia nguvu zaidi ikiwanyanyasa hawa wanabodaboda na kazi zao zinazidi kuwa ngumu. Kama wewe ni mtu wa bodaboda kutoka pale Luanda, natumai ya kwamba umekuwa ukishuhudia yale manyanyaso na dhulma ambayo mnayapitia kutoka kwa maofisa wa polisi mpaka ikawashinikiza nyinyi muamue kuingia barabarani kufunga barabara. Ni swala ambalo watazamaji wangu linazidi kuleta hali ya wasiwasi kwenye ile barabara, kwa sababu usafiri mpaka sasa hivi haujaweza kufunguka. Pia biashara zinaendelea kufungwa kwa sababu wale wanabiashara wanahofia kupoteza mali yao kutokana na haya maandamano ambayo yanaendelea kushuhudiwa. Bado the relevant authority ambazo ni polisi ambazo zinastahili kuleta amani na utulivu na kulinda maisha ya mwananchi ndio zinaendelea kuhusika kuyatamatisha hayo maisha ya vijana wawili ambao waliweza kuuawa kwenye hayo maandamano. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hizi vuta ni kuvute ambazo zinazidi kushuhudiwa kule Luanda, Vihiga County, ambapo wanabodaboda wanasema ya kwamba yule OCS ni lazima ahamishwe ndiposa amani iweze kupatikana pale, kwa sababu inaonekana huyu OCS hataki kushirikiana na hawa wanabodaboda ili wajue vile ambavyo watasaidiana kama kuna wahalifu wawajue vile ambavyo watadili na wao. Huyu OCS, watazamaji wangu, inaonekana ni mgeni kwenye lile eneo, na kwa hivyo amekuja na uongozi tofauti na wale ambao walikuwa pale, na kwa hivyo unaona uongozi wake ndio umesababisha hawa wanabodaboda waingie kwenye maandamano, na katika yale maandamano ukapata kwamba wawili wao waliweza kupoteza maisha yao. Unaona ni hatua gani ambayo inastahili kuchukuliwa na Waziri Kipchumba Murkomen ili kutuliza hizi fujo na ghasia ambazo zinaendelea kushuhudiwa kule maeneo ya Luanda, Vihiga County. Je, anastahili kumhamisha yule OCS ama anastahili kuzungumza na yule OCS aone vile ambavyo ataishi na hao wananchi kwa amani badala ya hizi fujo na ghasia ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.